Wa huko hivyo pande za Siaya kuna station ya makarao inaitwa Ng'iya. Huko Ng'iya kuna makarao wawili wenye wamegenya from a shooting incident. Unasikia nini ili happen? Leo asubuhi kuna karao mmoja mwenye ni constable. Huyo karao mazee usikia alienda kwa corporal. So ujue constable ni mdogo kuliko corporal. So kitu ili happen, huyu constable alienda kwa ofisi, kwa residence pole, kwa residence ya huyu corporal. Usikii saa mazee aka open fire. Ku open fire, corporal aligenya hapo hapo. Sasa huu constable mazee ni ajaribu kuhepa. Unasikia tuko Siaya place inaitwa Ng'iya. Sasa kuna Ng'iya Girls High School iko tu hapo kando ya police station. Sasa ile wakati yenye constable alishoot, usikii saa mazee akijaribu kuhepa kwenda huko kwa Ng'iya Girls, mazee makarao wengine after vile walisikia zile gunshot za kwanza walichomoka. Usikii saa mazee walimuintercept huu constable akihepea hiyo Ng'iya Girls. Mazee na hivyo ndio vita yeye pia akagenya. So makarao wakibonga wanasema wakiangalia vizuri ni kama kulikuwa na disagreements katikati ya huyu constable na huyu corporal, so that constable sasa aende akashoot corporal. Unacheki, na bado makarao wanasema that wakiangalia vizuri ni kama huyu constable mwenye alienda kushutiana ni kama kuna vile ako na psychological distress. So itakuwa tu ni kungoja kuona mazee, but hizo mili mbili ya huyu constable na ya ule corporal zishapelekwa mazee kwa mochari. Usikii mazee ni ngori juu.